Ahem, sasa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hili jambo bado tunaifanyia uchunguzi. Tunatumia kila njia, kila namna kuona kwamba watu tunawabaini, na tushaanza kupata kidogo taarifa. Kwa nikwambie tu uchunguzi unaendelea na tuko hatua nzuri.
Sawa afande, lakini licha ya kufanyia mimi uchunguzi, ila mimi mwenyewe nimeshazunguka zunguka na kufanya uchunguzi wangu, nimegundua yule mmoja wao wahalifu, yule mwanamke anapoishi na picha yake nikabahatika kumpiga, ndio hii hapa afande, kama unaweza ukaiona. Na sehemu anapoishi ni pale kwa yule mzee Mtange, yule mzee Mtange wa mtaa wa tatu yule ndo anapoishi huyu binti. Lakini afande, mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa sababu katika macho ya kanisa ile hela nilivyotapeliwa ni ya kanisa. Sasa macho yale ya kanisa mimi ananiangalia vibaya. Kuna wengine wananiangalia vizuri wakiamini kweli nimeibiwa, lakini kuna wengine waumini hawaamini. Pia unajua nakuwa kama naleta kikwazo kwenye kazi ya Mungu. Maana unapomwambia mtu hela imeibiwa afu haoni hata kovu hata nini, mtu mwingine anaona huyu hamna kazi, piga huyu, kazi munya tu huyu. Lakini afande, naomba mnisaidie kwa hili. Hawa mabini, huyu binti nishapata anapoishi, na kama nishapata ukinisaidia, manake tunaweza tukampata hata yule mwingine aliyofanyeje, aliyekuwa naye.
MC, nimefika mpaka hapo nimekukosa mwanangu. Sure, siwezi kukudanganya rafiki yangu. Nikudanganya kwa sababu gani wakati mwenye shida ni mimi ndugu yangu?
Kaka samani, na shida kidogo. Naomba uniazime simu yako nimpigie mtu, maana kanielekeza maeneo haya lakini nimepasahau afu simu hapa sina.
Yaani hapa dadangu mimi nina mambo yangu mengi. Yaani unanichanganya tu, unaniomba vipi simu? Mimi na yaani
Kidogo tu kakaangu, dakika 5 hata situmii muda. Ananielekeza tu afu nakurudishia. 5 tu.
Dadangu fanya ustaarabu mwingine. Mimi na
Kaka, samani, unaweza kanazima simu yako?
Huyu mtu usipo naye karibu hapa anachezea simu. Muombe simu atakusaidia. Sisi wazalendo bwana wa Tanzania, sisi hatuna roho mbaya.
Umeona kaka, naomba nisaidie. Dakika 5 tu hata situmii muda.
Fanya chapu basi, mimi usinicheleweshe.
Aya, asante. Shoga yangu. Nimefika maeneo haya ila nyumba ndo nimesahau. Kuna hii gate jeusi hapa na manono nono kwa juu. Kwenye hii kona hapa hivi.
We dada, we.
Kidogo na mimi imani ikarudi kwa wale watu wa kanisani afande, kwa kweli.
Okay, basi nikwambie kwa kuwa umeisema wewe kwamba umejua sehemu alipo, mimi nikwambie tu basi hilo jambo litakuwa limeisha. Sasa mimi nakupa tu maagizo kwamba namba yangu nadhani unayo.
Ndiyo ninayo.
Wewe.
Afande, nishamaliza majukumu yangu na si unakumbuka leo ni Ijumaa, bidi niende kwenye ibada mara moja.
Ndugu yangu nikwambie ibada ndio muhimu. Mungu kwanza. Na sehemu kama hizi hapa zinapokuwa na vijana wanaokumbuka kwenda kwa Mungu wao, uadilifu unazidi kuongezeka. Sio kwamba ukishakuwa askari wewe unakuwa na Mungu wako, unamsahau Mungu wako. Matokeo yake kunakuwa na vijana wa ovyo ambao hawana hata hofu ya Mungu. Mimi mwenyewe ikifika Ijumaa, Jumamosi naenda kanisani. Kwa hiyo ndugu yangu nenda, lakini ukumbuke kuwahi kuendelea na majukumu yako.
Ni kweli afande. Mimi mwenyewe ikifika siku ya Jumapili naenda kanisani kusali.
Sawa basi baadaye afande.
Sasa bana, wewe cha msingi ni namba yangu nadhani unayo.
Nikupigie.
Sasa ukifika hilo eneo, iwapo utamkuta huyo binti, wewe cha kufanya asikuone, we nipigie tu simu.
Sawa.
Mara moja tutamtia nguvuni, nadhani kila kitu kitaenda.
Nitashukuru sana afande. Yaani nitashukuru sana afande. Asante sana afande.
Ah, hii si ndo kazi yetu.
Nitashukuru sana. Yaani nitashukuru sana afande. Ah, basi ngoja mimi nikalitende hivi kwanza.
Sawa.
Wewe dada, wewe hebu simama hapo, wewe mkaa hapo.
Hey, wewe vipi?
Wewe si umeomba simu pale uongee na simu, wewe unatembeaje na simu yangu? Hebu leta simu yangu. Leta simu yangu.
Hebu niache, unataka kunibaka nini? Niache, simu gani umenipa? Mkaka unajielewa kweli?
Wewe Simu yangu iko wapi wewe?
niache.
Simu kwa simu pale umeniomba simu ongee na mtu.
Unashika shika nini? Simu ipi? Jamani, ananibaka! Ananibaka, niache! Mwizi!
Wewe leta simu yangu mimi nakubaka.
Mwizi!
Wewe nyamaza, mimi nakubaka.
Sogea, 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 sogea. Hivi mwanangu wewe umekosa wanawake mwanangu kwenda kuchukua kimboka kule mpaka atakubaka mdada.
Sasa nimemwazima simu yangu pale na wewe umepita. Ameniomba aongee sijui na mtu dakika 2 sijui dakika 5, afu na wewe ukapita akakuomba simu yako pale bro.
Ah, babu sio kweli. Wewe ulikuwa unataka kumbaka. Wewe unakuwa mtu unamshika shika mifukoni unamvovoa nguo hapa. Wewe barabarani unataka kumbaka mtoto.
Simu yangu. Ah, bro, kupigana.
Wewe vipi babu wewe nenda kutafuta wanawake mbele kwa mbele huko.
Sasa mimi simu yangu huyo mwanangu inamtafuta mshikaji wangu anaitwa MC mwanangu. Mimi nampataje sasa bro? Ash. Ah, kudada mbona dunia ina maajabu hii.
Dada, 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 dada. Dada, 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 dada. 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 Dada amka. Dada. Dada. Dada amka, umeniacha na nani? Dada. Dada, mimi nitaishije peke yangu dada? Dada amka basi dada. Unaachaje dada? Dada. Dada, nitaishije peke yangu bila dada yangu? Nitaishije na maisha dada yangu? Amka basi. Dada yangu. Sasa ndio kufa nitaishije mwenyewe dada yangu, sina hata ndugu. Dada, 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 mimi naijaje dada? Dada, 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 amka, nitaishije mdogo wako dada yangu? Dada, dada.
Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma.
Umelipeleka wapi Kazungu we? Sitaki maneno highway, sitaki maneno highway. Oh mama e. Umelipeleka wapi Kazungu we? Hataki maneno highway, sitaki maneno highway. E Kazungu we. Le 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 le. Kasuku we. Tunakumbuka si watu wa zamani. Nyimbo hiyo vijana hii wanasemaga wenyewe new generation sijui. Hawaelewi kitu. Utasikia tu achukucha naichukucha naichukucha, nyimbo hata ieleweki, unachukucha kitu gani? Togo hapo mbe kitu gani unachukucha? Lakini zamani sisi tulikuwa tunasikiza nyimbo ambazo unaona kabisa hizi nyimbo hizi zina mantiki. Kipindi hicho nakumbuka mimi nilikuwa darasa la 3 sijui la 4 Mkongo Rufiji kule. Kule kipindi hicho mimi nilikuwa nachoga mchele natia kwenye mfuko wangu wa shule ya kaptula ile ya shule. Alafu nachukua na maji na miminia humo ili mali ulowane. Nikaenda kule shule. Mwalimu Mchumia, Mwalimu Mwinyi wanaanza kuniambia, "Wewe mbona swali yako imeloa maji?" Naambia hakuna, nimeweka mchele humo. Au bisi zile au ndundulu za miogo kipindi hicho na bwia. Huu mkoto kwa vumbi humo. Lakini maisha ya kitambo sana. Lakini sasa hivi unakuta nachukucha, unachukucha kitu gani? Unachukucha kitu gani?
Ngwangwaru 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 nini? Utakuja kujikwaa bure uumie. Cheza nyimbo ambayo ya maana. Eh? Kama ile siji oh kilio kilio cha yatima kilio kilio cha yatima we kilio. Yaani unakuta kabisa Mwijuma Muumini alikuwa anaimba kwa feeling sana.
Ehe, ilikuwaje?
Umetisha baby.
Umetisha wewe mwenyewe pia.
Yaani umetisha hivi. Sasa
Niambie.
mzigo huu hapa.
Afu bado mpya kabisa yani.
Mzigo bado piru.
Hapa tunaenda kulipiga bei afu tunaingia kuweka heshima ba.
Kabla kwenda kwa heshima ba. Mimi kwa naomba kuna hela kwanza niipate, kwa kuna mchongo ambao nikaufanya kwa mtu anadai, si unajua? Mazingira fulani. Sema umetisha. Nimekukubali.
Umeanza. Madeni madeni tu kila siku. Ila na matendo kwanza tukazo tutajua huko mbele.
Baridi.
Tuendeze kituko.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Lakini sasa hivi mtu anakurupuka tu. Video zote mtu anavaa vichupi vitupu. Mtu ana kichupi tu afana ana safi. Muda mwingine mtu ana fulana anazo kwenye kabati yake anatoa video yake iko tumbo wazi. Eti leo tembo.
Tatizo sana.
Yaani mtu anajaribu kujiuliza, sasa unafanyaje video hivyo? Masalia. Masalia, una shida gani unanipigia muda huu? Mimi kazi yako shushushu sitaki bwana. Kazi inanitia roho juu bwana, mtu anakuwa roho juu kama unakula tambi kazi ya shushushu.
Chumvi nyingi, habari yako?
Salama.
Salama kabisa. Sasa kuna kitu nimeona nikupigie simu kwa sababu naona nilikuita nikupatie kazi nikutengenezee ukaribu na mimi, lakini kumbe ukaribu wangu mimi na wewe umefanya kama mtaji, unaingia mtaani baada ya kufanya kazi niliyokuagiza unatapeli watu.
We Masalia, we Masalia, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi tangu nilivyonipa kazi ya shushushu, yaani ninavyokuambia nachukiwa mtaa mzima. Huu mtaa mzima anakuambia wewe askari kidole yule pale yule.
We mwanangu, gaibuni umefuata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze.
Vipi MC?
Vipi na shemeji?
Aise, yani hapa yani mwanangu nimetapeliwa simu, yani wakati nakutafuta tunaongea kwenye simu nikutana na dem kaniomba simu. Mwisho wa siku namfuata nipe simu yangu eti ananipigia kelele nataka kumbaka.
Yaani ina maana umetapeliwa shemeji na demu. Shemeji, nilikwambia toka awali una roho ya kike. Yaani nafikiri hapo umeamini kama una roho ya kike. Shemeji, kuwa na roho ngumu kama yangu mimi. Shemeji, sichinji kuku hata kama mgeni kaja shemeji. Yaani hilo lielewe kabisa. Alafu mimi nashangaa shemeji. Msuli tembo matokeo sungura. Unanishusha vyeo shemeji. Yaani sikukufikiria kama wa hivyo shemeji. Yaani unanishusha vyeo. Hivi kweli shemeji unatapeliwa na demu? Yaani demu anakutapeli wewe yani umeingia choo cha kike umeenda kuchuchumaa mboi, si ndio? Nisikize nikwambie michongo yetu utaiweza mwanangu?
Nitaweza.
Kweli utaweza?
Nitaweza.
Unaweza kubadilisha chungu kuwa tamu?
Naweza.
Unaweza. Sasa nisikilize nikwambie. Kuna mchongo umeingia, twende maskani. Sawa bwana? Yaani mchongo ni mchongoma, usichukulie poa shemeji.
Sawa, lakini mchongo wa kweli kabisa ni maana hapa
Nakwambia ni uhakika. Sawa, ni uhakika, sio pesa kashata. Simu yako someibiwa, twende ukatafute kupunguze machungu shemeji.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela, unabebwa au bebeki.
Yaani huyo mtu aliyekuja hapa akasema eti mimi mtapeli, nimeanza wapi utapeli? Mimi huyo muongo huyo. Sijawahi kutapeli tangu nizaliwe. Ila hii kazi ni kazi ya lawama, nachukiwa na raia. Kwa hiyo usiwasikilize, wewe usitafute nafasi ya kumsikiliza mtu. Achana nao. Mimi na wewe ni maswaiba. Mwambie aondoke hapo, atoke hapo. Anakusumbua tu huyo na kazi yako ya kibarua cha wanajeshi askari.
We nakujua unaweza sana ukatengeneza maneno, lakini nadhani mimi unanielewa. Yaani kutengeneza ukaribu wangu mimi na wewe sio nafuu kwako, ni hatari, kwa sababu unapokuwa umefanya tukio, mimi lazima nihakikishe hilo tukio nalisawazisha na nakukamata vizuri, kwa sababu nikikuacha watasema Kwa sababu yule yupo karibu naye. Kwa ndugu yangu nikwambie, jisalimishe mwenyewe, uje mwenyewe hapa kituoni, na kama ulitapeli kiasi chochote cha pesa cha watu, uje hakikisha unakuja nacho. Kama hutofanya hivyo, ndugu yangu litakupata jambo.
Usimsikilize mtu Masalia, kuna wengine wana roho ngumu, hata mimi nifike. Tangu tumetengeneza urafiki mimi na wewe, watu wanaanza kuona kwamba labda mimi napata sana. Mimi tapeli kutoka wapi? Mimi hapa nilipo nimetoka kufiwa mwezi uliopita tu hapa. Na mwanangu Masudi amefariki. Leo hiyo ndo ananisingizia mimi. Kwa nini ananisingizia mimi wewe tapeli?
Sasa wewe chagua kitu kimoja. Kuna kupuliza moto ili uwake na kupuliza moto ili uzime. Lakini wewe unachokifanya hapo, unapuliza moto ili uwake, na huo moto ukiwaka hutoweza kuuzima. Nakupa masaa 6 ufike hapa kituoni, na usipofika hapa litakupata jambo.
Nije kujisalimisha, wewe ushakuona kuna uswaiba kati ya polisi na raia. Kituo iko hakina uswaiba. Haya, wewe rafiki yangu unaweza kunionea huruma. Haya, hao wengine waliokuwa hapo. Tena kuna saizi hajapata hela ya chai, utasikia tu wewe utoki bila 200,000 hapo. Ah, wewe hiyo siwezi hiyo, mimi siji huko bwana. Mimi sio tapeli, ushaelewa vizuri. Na hapa huwezi kunikuta tena. Sio labda unapajua nyumbani ndio maana unalinga hapa uji, hapa tena hapa mimi unioni. Na ama anaondoka. Yaani nakwenda mbali, nakwenda Kisiju au Mkongo Rufiji. Hii nakutajia polisi napokwenda. Siendi huko, naenda pengine tu kuzurura popote pale na unioni hapa.
Imeisha hiyo.
Hii limasalia jinga nini? Jamaa yule naye vipi yule kutapeliwa 150,000 ndio kwenda polisi kama mjinga kama mtoto. Haya, angetapeliwa milioni. Si ndio msikia unaenda Stakishari. Sijui unaenda pale Chang'ombe polisi. Mara unaenda Oyster Bay polisi. Hapo katapeliwa kila kidogo dogo tu anaenda polisi za pale na nini. Alafu ajui kwamba polisi yenyewe rafiki yangu. Alafu huyu sijui kataka ukapewa rushwa. Urafiki umeisha kwa 150,000 eti njoo jisalimishe. Urafiki wewe unachukua kujisalimisha vipi wewe? Yaani afadhali kuona kwenda pale unaongea naye tu Masalia, wewe mwanangu nataka nitoke hapa sawa toka tu haina noma na nini. Lakini Masalia mwenyewe muda mwingine yule anakaza sura, unaweza kuona kabisa kwamba ile kazi labda pengine ndo kazaliwa nayo, kumbe kapata ukubwani. Niondoke hapa, mambo asiwe mengi hapa.
Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia.
Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma, usiendekeze ujana, maana unaponza. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma, usiendekeze ujana, maana unaponza sana.
Masalia.
Ah, shemeji.
Sio shemeji, mimi mwenzako natafuta na mapolisi. Nikajua wewe ndo Masalia unaingia kwa mkuku, kumbe wewe bwana. Haya, unajiliza liza nini hapa?
Shemeji, dadako alikuwa na ujauzito wako. Alikuwa anajaribu kutoa mimba amefariki.
Alikuwa anajaribu kutoa mimba amefariki.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.